Hello, karibu katika channel yetu ya Elimika. Leo tumekuletea option mpya ambayo unaweza ukatumia ili kuweza kuongeza mapato yako ya kila siku na kupitia matangazo haya ya AdSense. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare na comment ili kuwa kwanza endapo tutafanya update nyingine zinazohusu ajira pamoja na elimu mbalimbali kama hivi. Leo tunakuletea video hii fupi ambayo unaweza ukatengeneza Offerwall ads ili kuweza kuongeza mapato yako kutoka katika akaunti yako ya AdSense. Utakwenda katika privacy and messaging, utaingia. Baada ya kuingia, utasubiri iweze kuload. Kwa kama tayari Google amekupa ama amekualika, basi utakuja hapa chini kulipoandikwa monetization, hapo kulipoandikwa monetization. Kwa hiyo kama utaipata hii Offerwall, basi uta create ili kuweza kupata hiyo offer na kuweza kuongeza mapato yako ya AdSense. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza ku create Offerwall. Kama tayari usha create, basi unaweza uka add. Kwa hiyo hapa tayari nimeshatengeneza site mbili, nitakwenda kutengeneza kama demo ili uweze kuelewa. Tasubiri iweze kuload. Kwa hiyo Offerwall ni kama tunavyoona Offerwall messaging ambayo hii inataka user aweze ku unlock more content. Ili aweze ku unlock more content, basi anatakiwa ku watch video ambayo ni short video, aweze kuiwatch and then apate kuona content iliyokuwa ipo ndani yake. Kwa hiyo sasa hapa kuna setup ambazo unaweza ukazifanya, na kabla ya setup unatakiwa kuselect site. Mfano site tunaiselect, unachagua site yoyote ambayo tayari ishakuwa approved na Google AdSense. Mtandao kidogo uko down. Baada ya kuchagua uta confirm, na baada ya kuconfirm kama tunavyoona itakuleta hapa. Sasa utakapofika hapa unaweza kufanya setup ndogo kama language, unaweza ukachagua hapo lugha ambayo unataka ionekane katika hii Offerwall. Baada ya hapo pia unaweza uka set hii, uka manage hii reward ad iweze kuwa pia kwa visitor baada ya muda gani. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaseti hapa kwamba iweze kuonekana kila baada ya masaa 10, ama pia unaweza ukasema masaa 5 ama 15. Hii ni chaguo lako kulingana na tabia ya user katika website yako. Uta confirm, utakuwa tayari umesha manage rewards. Kwa hiyo hii message itakuwa inaonekana kila baada ya hizo dakika 5. Baada ya hapo utakuja hapa katika styling ha, utaweza kufanya setup ndogo nazo, kama unaweza ukabadilisha hii header. Hii header hapa kutahitaji kuweka logo ambayo ndo hii. Kwa hiyo unaweza ukaweka logo ama kama hauna basi uta switch off ili kuondoa hiyo chaguo la logo. Lakini pia katika upande wa hiyo logo pia kama utakuwa umeweka basi unakuwa na size. Upande wa headline tunazungumzia haya maneno, pia unaweza kuya edit ama ukayaacha kama yalivyo, lakini pia unaweza kuongeza size na kupunguza ya haya headline. Na body tunazungumzia haya maneno, pia unaweza ukaongeza ama kupunguza, lakini pia unaweza ukabadilisha rangi kama tunavyoona haya maneno tunaweza kuyabadilisha rangi. Mfano tunaweza tukaweka rangi nyekundu, naona haya yamebadilika kama tunavyoona. Kwa hiyo hizi ni headline na hii ni body. Kwa hiyo baada ya kufanya yote hayo, pia kuna option ya global ambayo hii unaweza kubadilisha background ya message yako. Mfano tukisave basi inakuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza pia ukachagua background kama tunavyoona, sisi tunapendelea kuweka white, kwa tutaweka background ya white. Haya, baada ya kufanya setup zote na kuhakikisha kwamba tayari umeweka vizuri, basi utabonyeza publish. Kisha publish, basi utakuwa tayari. Lakini pia unaweza uka edit title hapa, ukaipa jina lolote ambalo unalipenda kabla huja publish, na baada ya kupublish, basi tutaona site yetu ipo hapa chini tayari imekuwa published.